Boy, nyie kila msimu mnasema mnajipanga tu, mnajipanga tu.
Naam.
Tarehe 16 hii hapo mnafua dafu.
Sasa sijawaona wachezaji, siwezi.
Si unawajua wachezaji wako wale wale kina Elia Mpanzu, akina Joshua Mutale.
Sasa kama hayo maingizo mapya sija.
So unaona kuna majina mengine nayataja ndo anayasikia leo.
Hiyo Nabi Kamara
Kaduguda, Kaduguda, Kaduguda sio mtu anaifuatilia, anafuatilia Simba.
Nabi Kamara. Hapana, naifuatilia isipokuwa siwezi kuongea kitu ambacho sijakiona.
Sasa hujui wachezaji wako?
Unajua ni mshabiki, mimi sio mshabiki. Mimi ni mwanazuoni kwenye mpira. Kwa hiyo lazima nimuone mchezaji performance yake.
Ala, kumbe.
Sasa ukishamuona alafu ukaambia huyo hafai, wale wale tena wanafanyaje? Wanakuchukia. Alafu mwisho wa siku naye tena wanakuja kumuona hafai. Lakini jicho la muonaji lishaona huyu hatufai mapema.
Kwa hiyo taarifa hiyo
Kwa hiyo wewe kuna
Napenda nimuone huyo kwa sababu Kamara aliwahi kuwa kocha wa Simba Sports Club, kocha mkuu Nabi Kamara alikuwa kocha mkuu baada ya Nizo na Da Silva wa Brazil hao. Akaja Nabi Kamara kutoka Guinea. Na Nabi Kamara alipokuja, yeye alikuwa mara nyingi hamchezeshi namba 10 King Kibade. Anamchezesha Ismail Mwarabu. Haya ni mambo ambayo vijana kama nyinyi hamwezi kuyaona. Sisi ambao tulikuwepo wakati ule tunaona kwa macho. Sababu unikosi Jangwani kwenye uwanja wa Simba.
Hatukosi Jangwani?
Yaani mimi kwenye mazoezi ya Simba hunikosi. Nipo namwangalia Nizo na Da Silva wa Brazil hao.
Nakwenda kuangalia namna ambavyo mbungi linapigwa.
Aha, mazoezi pale. Alivyotoka Da Silva na Nizo wa Brazil, akaja Nabi Kamara, kocha mkuu wa Simba Sports Club.
Kwa hiyo
Sema Nabi Kamara, nikakumbuka yule kocha mkuu wa Simba Sports Club enzi hizo.
Sasa huyu Nabi Kamara ni left footer.
Okay.
Nakupa sasa sifa zake. Ni left footer. Anatumia mguu wa kushoto. Mwalimu ameopt kumuongeza baada ya kumuonye ilikuwa ni kama sehemu, unajua Fadlu yani yeye alihusika kwenye usajili wa Simba Sports kwa asilimia kubwa sana kipindi hiki. Kwa wachezaji wengi ambao alikuwa na wasajili, hawasajili tu, lazima kwanza wawape testing. Sawa. Kwa huyu Nabi Kamara alikuwa ni sehemu ya wachezaji ambao walipata kama trial huko Misri. Kwa mechi ya kwanza alicheza akaperform, alicheza kama kiungo wa chini akaperform sana. Mechi ya pili akampa kama fullback wa kushoto, si ndio? Kwa sababu ana sifa hizo. Na hata mechi ya hizi mbili za jana na juzi na jana kapiga kama fullback wa kushoto. Kwa mwalimu amempa kandarasi.
Sasa Guinea ziko tatu. Kuna Guinea ya Conakry, kuna Guinea ya Ikweta na kuna Guinea Bissau. Anatoka Guinea ipi?
Sijui anatoka Guinea ipi. Ila anatoka Guinea.
Nimekwambia kuna Guinea Bissau, Guinea ya Ngoja kwanza ndio nataka kukwambia hizi zote.
Tukienda kwenye jiografia, tukienda kwenye jiografia nisikize basi.
Hizi zote ni Guinea. Guinea ya mpira ni ipi?
Pinipini kama anatoka Guinea ipi?
Kwani mzee Kaduboi Guinea si ni Guinea?
Yaani Guinea ya mpira. Guinea ya mpira ni Conakry kwa Sekou Toure. Wakati Nyerere anaongoza nchi kule, rais alikuwa Sekou Toure. Na Sekou Toure kuna timu moja inaitwa Hafia. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Hafia ni bingwa mara tatu wa Afrika. Na isipochukua ubingwa Hafia, Guinea anavunja system yote ya mpira. Kulikuwa na watu
Vitasa.
Yaani mwaka 71 Afrika nzima wamechagua first 11. Wingi zote zimetoka Hafia. Huko kuna Jolea, huko kuna Maxam. Mayanga Mako anaenda anatulia kwanza.
Sasa unakubali kama mpira huwa una kipindi unaisha kwenye nchi?
Sio hauishi. Mpira unapungua kutokana na sababu za msingi.
Zipi?
Moja wapo ni management.
Uongozi sio kama ni
Management ya mpira inataka watu kwanza wenye kuupenda mpira wenyewe.
Brazil hawana management nzuri.
Imepungua ndio. Kwani Brazil ni wako mbinguni?
Management inapungua.
Yaani baadhi ya watu wanaoingia kwenye management. Wengine sio weledi wa mpira. Kaingia kwa pesa zake, unamfanyaje? Wapiga kura wamepikiwa biliani, wamepewa bahasha.
Huko Brazil sasa huko.
Kote duniani ndio mpira ulivyo. Ukiangalia zile skando za FIFA. Mi mpira wote wa dunia uko hapa brother.
Ala. Mpira wote wa dunia upo kichwani.
Huko hapa unaniambia kitu gani? Moja ya vitu vinavyofanya mpira urudi nyuma kwenye maeneo mengi ni corruption. Na mpaka FIFA wamewahi kushikwa na hiyo. Kina Sepp Blatter wale.
Akina Lenda Tapie kule Marseille, Ufaransa. Ni vitu vya kawaida kwenye mpira, scandal. Ukimpata kiongozi mwadilifu ni nani? Kwani mimi nashindwa kutoka Simba na gari? Hata baskeli sina.
Sasa kwa nini hujatoka nalo?
Si kwa sababu ya uadilifu, nataka wewe Simba yangu lazima Kwa Mkapa lazima ufe tu.
Ulikuwa mwadilifu kiasi hicho Waduboi?
Lazima upasuke. Kwa Mkapa atoki.
Kwa hiyo hujachomoa hata moja pale.
Sasa Unachagua Simba iwe bora au tumbo lako liwe bora. Isa nani wanasemaje opportunity cost?
Kwani waliokuwepo pale wapokee mishahara mpaka upite pite?
Upokei, hakuna kiongozi Simba na Yanga analipwa.
Kwa hiyo hata mwenyekiti halipwi, Wale bodi ya wakurugenzi
Halipwi, halipwi. Ndio maana nakwambia hivi, tuna kazi kubwa ya kuzifanya hizi Simba na Yanga ziwe so scientific. Mimi naposema nasema with experience, ni vitu nimefanya.
Ulikuwepo pale mwenyewe.
Nilikuwepo na sio Simba tu, mpaka TFF nimekuwepo. Kuna vitu lazima tukubali vibadilike.
Sawa.
Huwezi kuwa na mwenyekiti
Kwenye skendo za mpira, tukikaa hapo kwenye skendo za mpira ziko nyingi sana Kaduguda.
Sawa.
Ziko nyingi sana.
Ndio maana nataka
Lakini mimi nataka kuamini kitu kimoja kwamba kwenye football management ni kitu muhimu sana kwenye mpira. Hatukatai kwenye hilo. Lakini kuna sababu za nje ya management pia.
Sababu
za nje ya management ambazo zinaweza zikapelekea mpira ukashuka kwenye
hakuna Kwa kifupi tu lazima tukubaliane. Kuna intra na extra. Kwa jambo lolote duniani kuna sababu za nje ya taasisi na kuna sababu za ndani ya taasisi, kwa sababu taasisi haioperate hewani, iko kwenye jamii. Lazima zitakuwepo.
Sawa.
Lakini zote zinakuwa managed na nini? Na management.
Sawa, yote hayo ni kwa namna ambavyo tuendelee kuwepo hapa ndani ya Sports Center, lakini nikumbushe tu kuwa Ijumaa hii Ngomeni kuna ibada kubwa sana, ni ibada ya kwenda kushughulika na yale yote matatizo sugu yenu. Ukiona tu hili tatizo kwangu mimi limekuwa sugu, hasa kesho Ngomeni kwa kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha ni siku sahihi kabisa. Lakini hizi mfululizo wa ibada zote ni kuelekea katika ule mkesha mkubwa wa usiku wa vita, mkesha wa farasi mweupe. Na si mweusi, si mwekundu, lakini mweupe.
Siku hiyo natamani kumuona Kaduguda atakuwa amevaa nini, kwa sababu Kaduguda kwenye vazi jeupe alinikosha sana.
Alikukosha sana. Kuna namna alitokelezea, kuna namna aliwaka.
Kuna namna alikuwa tofauti kabisa.
Yaani nakuja kupewa kasi ya farasi na baba.
Sio
Utaniona nitakavyotoka.
We, utawaka kweli kweli, lakini usimsahau na Masefu.
Sikumsahau.
Hawezi kumsahau.
Hujamuona, sitaki umuone.
Ngoja tupate tangazo la ibada, tunarejea hapa.